Kitovu, kitovu.
Hivi wewe mjomba unajikuta nani hapa? Unajikuta nani hapa kijijini?
Najikuta kama Kapongo. Wewe unafikiri najikuta kama nani?
Ah, sasa yule kijana watu amekukosea nini wewe? Eh? Amekukosea nini mpaka umfanyie vile?
Hebu nisikize nikwambie. Siku zote apewi pole mwenye kilanga. Ila mwenye kilanga huwa anaambiwa koma. Unafikiri naweza kalifanya jambo bila sababu?
Sasa hiyo sababu ni ipi? Sababu iliyokufanya mpaka kwenda kumfanyia mtoto watu vile ni ipi?
Hebu nisikilize wewe. Tena nisikilize vizuri. Hayo mahusiano ambayo umeenda kuyaanzisha, sipendi hata kuyaona, hata kuyasikia. Umeona hili shoka? Hayo mapenzi yako utakwenda kuyapasua. Mtazame kwanza. Kofia kama ganda la chungwa. Kumbuka, samaki hujikaanga kwa mafuta yake mwenyewe.
He? Huyu mzee vipi huyu? Nani kavaa kofia hapa sasa? Kofia kaganda ya chungwa si umevaa wewe? Alafu hawa nikiendelea kuwachekea watanipanda kichwani. Hawa ni wakula nao sahani moja hao. Yaani hapa Abi akija leo lazima nimwambie ukweli. Hii nikiendelea kuificha ficha hii, wanasemaga mficha maradhi kifo umuumbua. Abi, vipi? Mbona umeniita sehemu kama hii? Ila sawa, mimi mwenyewe nilikuwa nina jambo la kukwambia. Sikiliza nikwambie Abi. Yaani yule mama yako.
Koma wewe. Mamangu kakufanya nini? Hivi Rozi, unafikiri na leo ulivyokuja kila tukikutana mamako mamako, unafikiri na leo nitalipokea hilo?
Jaribu kunisikia.
Nikusikilize nini? Nishajua unataka kunitenganisha mimi na mamangu. Sasa sikia nikwambie, kama tamaduni ni za kwetu sisi, wewe hazikuhusu chochote. Kwa hiyo niache mimi na mamangu. Sichokijua mamangu mimi hawezi kunizuru wala kunifanyia kitu chochote kibaya. Hivi Rozi, wewe ni wa kumpiga mamangu kibao? Unashangaa nini? Ulizani sitojua? Rozi, nisikilize nikwambie, nilikupenda na kukuthamini kama ndugu yangu, lakini kwa sasa nitakuchukia kama adui yangu.
Sawa. Sawa Abi. Lakini ipo siku utakuja kunikumbuka. Na hii sehemu tulokaa na haya maneno yangu utakuja kuyakumbuka pia.
Hivi huyu Abi amejuaje kuhusu hili? Au ameshaanza kutoka na mamake usiku nini? Ina maana ile siku wakati nampiga mamake kibao alikuwa naye? Hapana bwana. Sasa hili jambo linazidi kuwa gumu. Inabidi sasa hivi nilifanyie maamuzi sasa.
Nakusikiliza, naona umeniita, nimekuja hapa sasa hivi tumesimamishana utafikiri mishumaa. Unasemaje?
Mama, mimi kuna kitu kinanitatiza. Hivi kwa nini mimi kwenye swala la kwangu watu wanakuwa nyuma nyuma, afu swala la wenzangu mimi nakuwa kimbelembele?
Mambo gani?
Kiukweli mimi natamani leo kesho Nipate iko cheo. Na ndio maana najitahidi vitu vyote navifanya kwa wakati. Lakini kwa nini mimi kwangu imekuwa ngumu?
Tatizo lako wewe unakurupuka kama chafya. Hivi unafikiri kila kitu kinakuja tu vupu? Kila kitu mipango mwanangu. Tujenge, tupange. Ndio kitu kitimie. Wecha! Hiki hapa uliona wapi? Ha?
Mimi mama nakuelewa tena sana. Lakini tatizo ni kwamba mimi nahisi kama yule mzee Kapongo mimi ananigeuka. Kwa sababu kila ninachokifanya mpwa wake ni lazima alijue. Yaani kila nifanyacho mimi mpwa wake anajua. Sasa sidharau huyo mama hiyo.
Sio anakuzunguka. Tatizo lako wewe una kihelehele. Na hicho kihelehele chako au kimbelembele kujifanya kidali juu utafikiri kuku kideli. Udugu utakosa mengi. Sijui unanielewa? Kaa kwa kutulia. Si unakitaka hicho cheo? Si unakipenda?
Ndio sana.
Ehe, uliona kila kitu kinakuja ovyo ovyo. Sasa nengeneka umuuzi mkuu. Misimu usinitaje. Uwe na akili. Wewe ulifikiri pale unapokaa si walianza kununua kiwanja? Eh? Si akajenga msingi ikaendelea na vitu vingine vikaja. Hata hiyo mimba. Hivi una mwanamke ukija mimba imefika tu, boom, mtoto. Anakuwa na miezi yake ya maandalizi. Wewe.
Sawa, nimekusoma lakini naona kama mimi nachelewa. Mimi natamani chocheo kwa udi na uvumba kiukweli.
Oh. Wanakukosea eh? Sasa mtaka yote kwa pupa hukosa yote. Sijui upo nyonyo. Nengeneka, hangaika, uone kitakachokutokea. Utajuta. Kama kitu kweli unakipenda, hakikisha kuwa makini na unachokifanya na usimuuze mkuu. Mnyenyekee, anachokutuma usirudi nyuma, utakipata. Lakini sio haraka haraka, haina baraka. Upo
Unaleta lawama mama, unaleta lawama. Hizo mila na desturi gani za zamani ama za sasa? Umenitoa kwangu nyumbani, umenileta kwako mama. Hizo mila sopoa, ndoa yangu unaitia doa. Kitovu, kitovu, yale sioni mapicha picha kama naigiza. Mie mama kanitaji kidogo, tukadumishe mila na lizoa zogo. Na kama mimba mbona bado ndogo, unaleta lawama mama, unaleta lawama. Hizo mila na desturi gani za zamani ama za sasa? Umenitoa kwangu nyumbani, umenileta kwako mama. Hizo mila sopoa, ndoa yangu unaitia doa. Kitovu.
Karibu sana mwanangu, nafurahi kukuona.
Salama tu baba, u mzima?
Wa afya. Subiri nikakuletee kiti.
Wapi? Nimekuja nyumbani sijakukuta. Hivi unavyoniona, mi narudi nyumbani, maana nilimtoroka mama. Nije nikuangalie nikujulie pia na hali yako.
Abi, hivi unajua unanichanganya sana kichwa changu. Nilitegemea tunarudi nyumbani tuendelee na maisha yetu, wewe unaniambia kwamba unarudi kwa mama yako. Hivi Abi, wewe binafsi hujisikii vibaya kweli kuishi mbali na mumeo?
Mume wangu, mi pia sipendi hii hali. Sema nitafanyaje? Mama ndo kashasema kuna mila na desturi. Alafu Uchebe mume wangu, nisipomsikiliza mama yangu nitamsikiliza nani?
Abi, kwa hiyo mamako wewe ni bora zaidi kuliko mimi mume wako, si ndio manake? Abi, sikia nikwambie kitu. Kama hizo mila zenu nyinyi ni bora kuliko mimi, utachagua jambo moja katika haya mawili. Urudi kwa mama yako ili muendeleze mila zenu, au urudi nyumbani tuendeleze maisha yetu. Jibu utakalolipata Abi ndio litakuwa sahihi kwa upande wako wewe na mimi.
Hebu niambie habari zako nyumbani kwanza, na mjomba wako anaendeleaje? Alafu na wewe, mara ya mwisho kwenda kumuona mamako ilikuwa ni lini? Kwa sababu mna katabia kenu kwa kujisahau.
Mjomba hajambo kabisa baba, na ni kweli kwamba kwa mama sijaenda kabisa. Kuna jambo nataka tuzungumze, ndio maana nimeona kwanza nije kwako, alafu nitaenda kumuona mama, wala hata usijali babangu.
Basi sawa mwanangu, ila nikikuangalia naona kama vile una jambo zito sana umelibeba kichwani. Ila hebu tusiishi kwa kutegemea labda, tuachane na hayo kwanza. Labda labda sio nzuri, mwisho wake inakuwa ninaombea. Kikubwa ninachokiona, nende ndani nikakuandalia chakula, kwani mambo ya safari utakuwa umechoka na una njaa.
Babangu sijali, mimi leo nipo, nitapika, wala hata sijachoka. Nitakupikia chakula, tutakula wote chakula cha jioni.
Kweli mwanangu?
Ndio baba.
Basi afadhali ule usemi wa mgeni njoo mwenyeji afaidi umeshafikia leo. Leo na faidi. Kwanza kula vizuri, pili kupumzika kupika. Sawa.
Yaani Uchebe, mimi tu yani siwezi kuongea maneno mengi sana, labda tu nikupe pole wewe, maana naweza nikaongea maneno chungu mzima, lakini asiweze kukusaidia kutokana na maumivu unayoyapitia na changamoto zinazokukabili kwa sasa hivi. Nilikuwa naomba nikuulize swali moja, lakini samahani, sio kwamba nakuingilia. Hivi unataka kuniambia shemeji amegoma kabisa kurudi nyumbani?
Kyumba ni rafiki yangu, wala haina sababu ya wewe kuwa na hofu, ila katika hili wala sitosema kama unaniingilia kwa kweli. Unajua nini ndugu yangu, jambo ambalo linanichanganya kichwa changu, nakaa nafikiria ni kitu gani nifanye juu ya mke wangu ili niende naye sawa. Nakosa cha kufanya kabisa, nachanganyikiwa, moyo unaniuma kiu, moyo unaniuma. Mwanamke ambaye nimemuoa ananipa changamoto sana. Cha ajabu sasa, mama yake eti amemchukua kwa sababu tu ana mimba mwezi mmoja. Kiumbani, mimba mwezi mmoja kweli, anamchukua mke wangu tena, namfuata ananiambia hawezi kurudi nyumbani kwangu mpaka atakapojifungua. Kiufupi moyo unaniuma sana. Hivi kweli hichi ambacho kinaendelea wewe ukikiangalia kiko sahihi? Na haya matukio ambayo ananifanyia mama, hivi kweli yako sahihi? Eti kwa sababu tu ya mila. Mila Mila ndo akae na mke wangu kweli Kiumbani? Kiufupi sielewi cha kufanya kaka, sielewi.
Da, hapo pagumu. Labda nikushauri kitu kimoja tu ambacho labda kama kinaweza kukusaidia wewe, na usinifikirie kwa ubaya, lakini Uchebe, kwa hili swala ambalo unaliongelea wewe ni gumu sana, na kama naongelea si maswala ya mila na kusema eti akae huko hadi ajifungue, kwangu mimi naona haijakaa sawa, ila tu nikupe kitu ambacho unaweza ukaishi nacho. Uchebe, tembea ndugu yangu, tembea ujionee, usikae kimya.
Kiumbani, unamaanisha nini yani kusema nitembee eh? Hebu niweke wazi, unamaanisha niende kwa mganga? Niambie basi rafiki yangu, niko katika wakati mgumu, najua mwenzio.
Uchebe, sijamaanisha hivyo na sijamtaja mtaalamu hapa, lakini wewe ni mtu mzima, jaribu kutembea. Naomba tuendelee kwenda ndugu yangu, maana hata kama tukianza kuongea haitaisha.
Nisikilize, yule mwenzako ana kimbelembele, atakuja akose vyote, maana yeye ana haraka.
Ukifanya hivyo mkuu unakosea. Usimfanyie hivyo kwa sababu yule tushakula vitu vyake vingi, eh? Alafu ukija kuzingatia sio mkaidi. Ukimwambia hiki anafanya, elekea kibla anaelekea, elekea huku, fanya kile, kila kitu namtuma, lakini yuko hivi kanyoka kama rula. Kwa nini usimwangalie?
Anachokosea yeye, anamtuhumu sana mpwa wangu mimi kuwa yeye anamzibia riziki zake, na iko kitu si cha kweli.
Ah, mkuu, tafadhali nisamee kwa hili nitakalolisema, sio kweli. Unamkatalia mpwa wako, hana chembe chembe hizo kweli za kumfanyia mwenzie vile? Sawa, kwa sababu mpwa wako, mimi sina la kusema la zaidi, ila naomba namuombea tu, mpe nafasi ya pili na kuomba mkuu.
Sawa, nakusikiliza wewe leo, ila uende umfikishie ujumbe aache mapepe mapepe.
Sawa, asante mkuu, nashukuru kwa kumsamehe ndugu yangu, rafiki yangu, mfanyakazi mwenzangu.
Sioni mapicha picha kama naigiza. Mie mama kanitaji kidogo, tukadumishe mila na lizoa zogo, na kama mimba mbona bado ndogo.
Waswahili wanasema ajabu, alafu ajabu na kweli ndio hii. Hii ya leo ni ajabu, ajabu, ajabu na kweli. Yaani ajabu kama kuliona jua usiku. Baada ya muda mrefu sana, leo hii nimekula chakula kilichopikwa na mwanamke. Na si mwanamke tu, mwanamke ambaye ni binti yangu
Na mimi pia nimefurahi sana baba yangu kula pamoja nawe. Unajua ni muda mrefu hatujala pamoja. Kwa hiyo chakula changu ni kizuri.
sana. Ila mwisho wa siku nitaitwa mzee wa maswali. Mwisho wa siku nitaitwa mzee wa kudhani dhani. Lakini yote yana maana. Naomba nikuulize. Maanake ni kwamba mbona nahisi kama kuna kitu vile unanificha. Ni kitu gani?
Unanijua vizuri sana baba yangu. Hamna chochote ambacho mimi naweza kukuficha.
Hakuna unachonificha, si ndio? Siongei tu, naongea nilichokiona. Tambua kwamba unachokijua wewe umekijua kutoka kwangu. Nimeanza kuliona jua kabla yako wewe. Mimi nimekuona ukiitwa mtoto, lakini wewe hujawahi kuniona nikiwa mtoto hata siku moja. Tusipoteze muda.
Unaweza ukaniambia kwamba nini kinaendelea kwa mwenzio?
Mwenzangu?
Ndio.
Mwenzangu yupi huyo baba unayemzungumzia? Mbona sikuelewi?
Niongezea maswali lakini nitakujibu. Mwenzio Kiumbani ana matatizo gani?
Kiukweli baba, hiyo ni kazi ya shemeji yako.
Hayo nilishajua mapema. Nimekuuliza tu kutafuta uhakika, na ili ulitamke mwenyewe, usije ukasema kwamba nakugombanisha na wajomba zako. Lakini kwa taarifa yako ni kwamba wanataka ule mwendo wa tembo, huyu akiondoa mguu na mwingine anakanyaga, kwa maana kwamba wanataka mguu uliokanyaga na wao wakanyage humo humo. Kwa tafsiri ni kwamba wanataka wachukue kilichokuwa cheo chako na uwezo wako.
Kitovu, kitovu.